Naam, moja kwa moja basi katika sehemu ya pita pita za kwangu tupate kujua alifika maeneo yepi kwa kiduchu tu. Karibu tena zaidi, huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Naam. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, nilianzia eneo la Kagio. Kagio kule Kirinyaga. Watu wa Kirinyaga mpo? Ambapo kule Kagio kizaazaa kilizuka mtaani hapa jamaa alipomlazimisha mkewe aokoke baada ya kumfumania katika ploti moja akichepuka na mpenzi wake wa awali. Jamaa huyo alipashwa na wenzake kuhusu mkewe ambaye si mwaminifu na akafanya uchunguzi wake, na siku ya kioja akatokea kule alikokuwa na akakuja akapata yule ambaye ni mkewe akiwa na jamaa wake wa zamani wakiwa kwa ploti tu hapo wameshikana hivi mzee akaangalia akasema, akamwambia fanya hivi, si tunaenda kanisani tumeokoka, piga magoti, nataka urudie maombi haya. Ai, kuna wanaume bwana. Yaani mwingine anaweza akachapa mke wake lakini wewe kumchapa. Akamwambia piga magoti nikuombee uokoke, utubu, acha hizo dhambi. Huyo mwanamume mwingine mwenye alikuwa pale akaangalia akawa ameshangaa tu. Utadu. Haya, sijui ilisaidia ama kusaidia. Haya yalifanyika majuzi tu eneo la Kagio. Naam, nikatoka kule mpendwa msikilizaji, nikafika katika eneo la kule Kuresoi Nakuru. Na kule Nakuru asemekana kwamba jamaa mmoja wa hapa alimzushia mkewe kwa kuwapasha habari wakweze kuwa ameshinda donge nono katika mchezo wa pata potea. Inaarifiwa kuwa jamaa huyo amekuwa akishiriki mchezo huo bila mafanikio, lakini juzi jamaa alibahatika ikasimama na akashinda donge nono. Na mrembo alipojua sababu ya tabasamu yake aliwaarifu jamaa zake waje kudai mahari upesi. Unajua mtu hujua mtu wake, anajua huyu akikaa na pesa hizi zitaisha. Kwa hivyo kitu kizuri, wacha niambie watu wangu wakuje kudai mahari haraka haraka kabla ziishe. Si ni vizuri lipa madeni kabla pesa ziishe, maana zile zimekuja virahisi virahisi, kuisha pia ni rahisi rahisi. Anyway, alifanya vizuri ama alikosea? Lakini sasa jamaa anamzushia mkewe pia. Naam, haya semi kitu. Na vile vile pia niruhusu nimalizie kwa ajili ya muda, ambapo basi nimalizie katika eneo la Kathiani Machakos, ambapo jamaa mmoja wa hapa alijipata matatani alipojaribu kutoroka na pesa za vijana. Inaarifiwa kwa jamaa mwanasiasa mmoja aliongoza harambee ya kuchangia kikundi cha vijana, na jamaa huyo alipokabidhiwa pesa hizo akili ilimruka, mara akaamua kutoroka na pesa hizo. Sasa wewe uko pale kama kiongozi alafu unatoroka na pesa vijana, surely. Anyway, haya, duniani kuna mambo. Ni katika pita pita za kwangu asubuhi ya leo, kutembea kwingi kuona mengi na kuishi kwingi kuona mengi pia. Mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.